Anasema nyinyi watu wa Ol Kalou ati anaenda kufanya ile kitu alifanya kule Mbeere. Mtakubali kweli? Tunataka tumwambie Ol Kalou ti Ol Kalou sio. Mimi nawaomba, hii vita ambaye tuko nayo sasa hivi ni vita ya kuamua mwaka wa 2027 nyinyi watu wa Ol Kalou mutapigia nani kura kwa kiti ya urais. Hii kiti ya Ol Kalou sio vita ya hapa nyumbani peke yake, ni vita ya kuleta heshima ya jamii ya mtu Mkikuyu. Nyinyi mnajua sasa hivi wanataka kuwabagua kwamba mkuwe kando nyinyi peke yenu. Mimi nawaomba, mkitaka heshima ya kiongozi wenyu Rigathi Gachagua iheshimike, muanze na kupigia huyu Kamau Waweru kura ya ubunge. Wangapi watasimama na Kamau Waweru? Jambo la pili, hii ni majaribio kwenyu. Mimi natoka Kakamega kule Western Region, kumekuwa na by election kule Kisa East Kakamega. Mimi Mluya nimeshinda kiti kule Kakamega na chama cha DCP. Itakuwa aibu, aibu kubwa kama nyinyi watu wa Ol Kalou hapa mtaangusha chama yenu ya nyumbani. Mimi naomba tafadhali, wangapi wamesema kwamba wanaenda kuhakikisha wamechunga kura ya Ngotho? Wangapi wamesema watachunga? Mwisho, mimi naambiwa Methu, mimi naambiwa kwamba ati wamepanga kukuja kuiba kura. Mimi nataka kuwaomba tafadhali vijana, mujitokeze kwa wingi, mupige kura na mchunge kura. Tusifunge macho. Vijana wale ambao wanakunywa kinywaji, hiyo siku ya kura mkuwe soba, msikunywe kitu yoyote tafadhali. Wangapi wamekubaliana tutakunywa baadaye, si ndio? Mwisho ni kuleta salamu za party leader wangu Rigathi Gachagua, amenituma niwasalamie. Wangapi wamepokea salamu? Na huyu Methu, huyu ndio mwanaume mimi natambua. Methu, tumekupatia kazi ya kufanya na kuleta hii kiti hapa. Sisi kama viongozi wa chama tunakuamini kwamba hii kiti utaleta. Sasa wewe ulitisha Kasongo karibu ajikojolee. Hii kiti inaweza kushinda kweli wewe? Huyu Methu ni mtu wa kushindwa kweli? Sisi kama viongozi wa chama tumekuambia kila jioni unaleta ripoti Nairobi. Wale jamaa wakileta ati sijui wanaleta pesa, tutakula pesa yao, lakini sisi tutahakikisha mbunge wa kwanza wa chama cha DCP atakuwa Hawi Waweru, si ndio? So Methu, kazi kwako. Ukipoteza hii kiti tutanyoa nywele yako yote ya kichwa, ya hapa na ya huko chini.
Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Mau Mau anyolewe asinyolewe? Akae na nywele ama atoe? Akae nayo. Mimi nataka vijana wote ambao wako juu ya gari, mnafanya wale wako nyuma wasisikie. Tafadhali shukeni, tafadhali shukeni, tafadhali shukeni, tafadhali shukeni. Tafadhali shukeni. Tafadhali shukeni. Hapa niko na mbunge, mheshimiwa kutoka Kigumo, mheshimiwa kutoka Embu, mbunge ya kutoka Embu, governor yetu incoming, Mheshimiwa Gitonga Mukunji wa kujituma.
Hey, hey. Aya, nyoki. Mumetokea hivyo? Hebu nione kelele ya Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou. Huku ni Ol Kalou. Huko nikuo gwetagwo Karao. Karao eh? Karawa. Mumekuja leo kuzindikisha huyu jamaa wetu Kamau.
Achukue ile kitambulisho ya kuitisha kura. Wangapi wamesema Karau ndiye kanda, Karau ndiye atakuwa mbunge? Mimi nimewavulia kofia watu ya Ol Kalou. Mimi sikuwa naona mkiwa wengi hivyo. Hata kuna watu wako huko juu ya mawe huko. Wapi wapi nduru ya kelele wale wako juu? Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Na mimi nimetoka kule Embu. Na nimekuja na one message ya kwamba hii Ol Kalou tunawapenda, tunawaheshimu na tunawapea nafasi ya kuhakikisha mlima yote imeshikana. Tumeshikana kutoka kule mlima Kenya ya Embu Meru mpaka huku Ol Kalou ili tuhakikishe tuko kitu moja. Mimi nataka mshikilie huyu jamaa anaitwa Ngotho. Huyu jamaa huyu. Huyu mwenye anyoi kama Methu huyu. Wangapi watapea huyu jamaa kura? Watapea huyu jamaa kura? Huyu jamaa mtamshukuru. Na mimi nataka kuambia kitu moja. Sisi tulikuwa na by election mahali inaitwa Mbeere. Kasongo alileta miti, akaleta miti ya stima. Wakati walichagua huyo jamaa anaitwa Muthende pekee, akachukua miti yake akaenda. Sasa huku Ol Kalou mkiletewa kitu yoyote, mujue hii ni kupakwa mafuta ili mudanganywe, muuze rorere. Nikisema harambee, mnasema hatuuzi rorere, si ndio? Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, tumeona huyu jamaa anaitwa Hassan Omar akitusi watu wa Kikuyu, lakini tunajua nani anatusi wa Kikuyu. Ni Ruto ama si Ruto? Ruto ndiye anachukia wa Kikuyu ama si yeye? Tumwambie aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho kabisa, IEBC, tumeona mnataka kukua favored, mnataka kufavor Kasongo. Huku Karau musiitikie watu wanaitwa plain clothes officers wakuje kuchunga kura huku. Kama we ni polisi unakuja na uniform, tunajua we ni polisi na unaitwa nani. Hii ingine yote tuta assume ni watu ya kawaida, tutanyorosha wakwende wote. Karau, Karawa, mtaleta Ngotho atusaidie kule bunge, mtaleta Ngotho atusaidie kule bunge, ili nikikamatwa kama terrorist anasimama. Wangapi wataleta Ngotho, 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 Ngotho? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya. Haya. Ili tutengenezewe hii microphone ndio tuende kwa haraka sana. Hapa niko na Senator wa Murang'a, Mheshimiwa Joe. Mheshimiwa Senator wa Murang'a, Mheshimiwa Joe.
Ol Kalou ĩ! Aiaiaiaiai, mumirite ũguo nĩ kwenda Ngotho. Nĩ ndamũinamĩria gwitũ Mũrang'a tũraiga nĩ one term. Gũkũ mugaga atĩa? Ate mugaga atĩa? Nĩ gĩtungati gĩkĩ. Mwanzo nataka nishukuru party leader wetu Riggy G kwa kumfanya Senator John Methu rafiki yangu SG wa chama kikubwa sana cha DCP. Koguo Rigathi wa Gachagua aronanirie nĩendete andũ a Nyandarua, nĩguo kana tiguo? Wapi makofi ya Riggy G? Pili, nataka niseme kwamba sisi tumekuja hapa kuunga mkono Kamau Ngotho, na tumemuuliza, je, wewe Kamau unataka kuchaguliwa ufanyie watu wa Ol Kalou nini? Akasema kwamba anataka shule zenu watu wapatiwe basari kwa njia ya usawa. Hiyo ni sawa? Akasema atafuatilia stima zenu kule hakujaunganishwa kuunganishwe. Tuko sawa? Wapi watu wa Kamau wa Ngotho? Watu wa Kamau wa Ngotho? Na akasema atafuatilia University of Nyandarua ambayo inajengwa hapa. Si huyo ni kiongozi? Reke mwĩre andũ a Karau, Nĩ mũrathikĩrĩria? No mwende gũconorithia Kasongo? No mwende gũconorithia Kasongo? Wangapi wangetaka kuaibisha Kasongo? Asanteni. Sasa kama unataka kuaibisha Kasongo, kuna njia moja, na hiyo njia ni kumpigia Kamau Ngotho kura mwezi wa 7. Wangapi wataibisha Kasongo? Kasongo, Kasongo? Nĩ tũbataire tũgaconorithie tondũ kamũrũ kau nĩ kaganu. Twĩ hamwe gwitũ tũgetaga kamũcoroge na tũgakainĩra kamũcoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩtikaganu. Mwenda gwaconorithia mũne Kamau wa Ngotho kura. Asanteni sana.
Asante sana. Tuko na mbunge wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro na wa Munyoro.
Ai. Andũ a Ol Kalou nĩ inyuĩ. Mũtikĩngeithie. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Joseph Munyoro, mbunge wa eneo la Kigumo kutoka Murang'a. Ndĩmwĩre andũ a Karau, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũthurĩra njamba ĩrĩa. Na mũtiahĩtirie na mũtiĩkĩte ũru. Ithuĩ tũtũire tũhenetio nĩ Kasongo. Na rĩrĩa mũratũthurĩire Sami, tũrauga nĩ mwatũhe gĩtĩo.
Tũrauga nĩ tũgũka gũkũ tondũ nĩ tũĩ itungati ciothe ciumĩte Nyandarũa cikĩringa gwitũ Mũrang'a. Githĩ tiguo? Githĩ gũkũ ti gwa itungati? Nĩ mũgatuonia na ciĩko mweri wa 7 mũrĩ itungati. Tũine karwĩmbo. Ngai mwega, we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga. Thũ itũ nũ? Thũ itũ nũ? Nĩ arĩa mamumaga thutha.
Kasongo. Eh.
Githĩ ti thũ citũ? No mũmene thũ na mũthure thũ yaku. Githĩ arĩa marehetwo nĩ Kasongo ti thũ citũ? Ndĩmũtige ndĩmwĩre, mweri wa 7 andũ a Ol Kalou nĩguo magetĩkia atĩ ithuĩ tũtihakagwo macũrũ, nĩguo magetĩkia kĩrĩma gĩtihutagio, nĩguo makamenya Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũrũme na nĩmekire mahĩtia.
Asante.
Mungu awabariki na tushikilie Sammy Kamau. Asanteni sana.
Niko na mbunge ya kutoka Kajiado North ambako Saitoti alikuwa mbunge, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.